Somo kuu ambalo limetembea kwenye matangazo yetu kama umeona, na nilikuwa naongea na mwenyekiti wa uinjilisti nikasema ndio ujumbe ambao Mungu amenibebesha kwa mwaka huu. Unatoka kwenye Mathayo Mtakatifu mlango wa 16 mstari wa 18. Mathayo Mtakatifu 16:18. Nao unasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lengo la Mungu na hizi siku 5 tutakazokuwepo hapa, kichwani mwako ujue hivi, Mungu anakuimarisha kiwango ambacho nguvu za giza hazitakushinda. Haleluya! Alisema wewe ndiwe Petro. Petro ni mwanadamu, sawa jamani? Maana angesema mimi ndiye Yesu na ninasema juu ya mimi Yesu nalijenga kanisa ambalo milango ya giza haitalishinda. Tungeweza kujitoa, tungesema Yesu kwa sababu ni Mungu. Sasa aliyemwambia haya maneno alimwambia ni Petro, ambaye Petro ni mwanadamu kama ulivyo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake alikuwa anakula kama unavyokula wewe, na alikuwa anajishughulisha kwa sababu baada ya Yesu kuondoka walirudi wakati mwingine kwenye kazi zao. Maana yake alikuwa anafanya kazi kama mimi na wewe tulivyo makazini, tulivyo kwenye biashara. Lakini Mungu akasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Haleluya! Sasa kama tukimtoa Petro, kwa sababu Petro naye alikuwa ni mtu, maana yake Mungu anasema juu yako wewe. Bwana asifiwe. Kupitia wewe Mungu anataka aliimarishe kanisa. Unajua pale kwangu na TV, najua hata wewe unaye TV nyumbani, sio ushuhuda, na nataka niongee kitu fulani. Bwana asifiwe. Unajua pale nina TV na chaneli nyingi sana za dini, ukifungulia kuziangalia, sio kwa maana vibaya jamani, lakini ukiangalia, ukitafuta mahali ambako tunaimarishwa sana ili tuimarike kiroho, ni maeneo machache. Sawa watu wa Mungu, maeneo mengi unaambia kesho utakuwa na gari, kesho unapokea, kesho unaamka gari haipo, kesho kutwa gari haipo. Na mimi nitakutabiria uwe Bwana asifiwe. Simaanishi kwamba hatutatafuta maombi, tutatafuta maombi, kutiana nguvu, lakini rasmi tuanze sisi. Bwana asifiwe. Ndiyo maana ya juu ya mwamba huu alisema, wewe ndiwe Petro, nataka pale uweke neno lako. Unajua wakati natoa huu mstari sikutafakari zaidi ambavyo nimeendelea kutafakari. Pale weka neno lako, ukisema wewe ndiwe Nyankali na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, ambapo hata nguvu za giza hazitalishinda. Haleluya! Na wewe weka hivi, ukiwa ofisini wakuone wewe ni msaada, wewe ni kimbilio. Ukiwa kwenye familia iwe hivi, na ndio lengo la semina. Hata kama tutajifunza vitu tofauti tofauti, lakini kichwani mwako usiusahau huo ujumbe. Haleluya! Bwana asifiwe. Ujumbe ambao natamani sasa tutembee nao, kichwa kidogo kile kilikuwa ni kichwa kikubwa cha mwaka. Amen. Sasa kichwa kidogo tunachotembea nacho au somo kinachosema Kurudisha Vilivyopotea. Bwana Yesu asifiwe. Kurudisha vilivyopotea. Haleluya. Unajua wakati Mungu amenipa hili somo, nilianza kulitafakari. Mungu anamaanisha nini kurudisha vilivyopotea? Na je, kuna vitu vilivyopotea kwenye maisha yetu? Yamkini viko vitu vimepotea kwenye maisha yetu, kwenye kanisa au mahali popote, lakini wakati mwingine hata kama havijapotea, tunatakiwa tuwe na ufahamu. Bwana asifiwe. Ili siku vikitokea tuwe tuna uwezo wa kuvirudisha wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoendelea kutafakari, unajua dunia namna ilivyodizainiwa na kuumbwa, kwa tafsiri rahisi, asili, kwa lugha zenzetu anasema a nature, asili. Asili ya duniani ilivyoumbwa ina asili ya kupoteza vitu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni asili. Ndio maana mtu akizaliwa kuna siku anakufa, sawa jamani? Akifa anapotea duniani, tunaelewa? Ndio maana kuna miti inaota, baada ya muda hiyo miti inakauka, inaanguka, inaoza na kumbukumbu lake linapotea, sawa jamani? Kwa hiyo asili ya duniani ni vitu kupotea. Kwa tafsiri hiyo, hata kama kuna biashara unaianzisha, usisahau asili inataka vitu vipotee. Hiyo ni asili kwanza ya uumbaji. Lakini jambo lingine au kitu kingine kinachong'ang'ania dunia ipoteze ni shetani aliyoko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Yohana mlango wa 10, Yohana 10 kuanzia mstari wa 10 au mstari wa 10, maneno ya Mungu yanasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiwa duniani tunakabiliana na vitu viwili. Jambo la kwanza, asili tu ilivyodizainiwa, imedizainiwa kupoteza vitu au vitu kuzaliwa na kufa. Sawa jamani, hiyo ni nature. Hata wanasayansi kabisa, mimi sio mwalimu wa biology, lakini wale waliosoma soma form 3, form 4, kuna kanuni anasema law of nature, kama sijakosea. Anasema use and misuse of things can disappear. Si ndio hivyo mwalimu wa biology? Yaani vitu vikitumika. Naona amenielewa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema hivi, kitu kikiwepo duniani kisipotumika au kisipotumiwa kinapotea. Ndiyo kanuni inavyosema. Yaani hiyo ni wanasema law of nature, yani ni kanuni ya asili kwamba kitu kisipofanyiwa kazi au kutumika kinapotea. Hiyo ni asili. Sawa jamani? Okay. Nitakueleza huko mbele, nitarudi kwenye hiyo law. Jambo la pili tumelisoma.
Angekuwa anapenda watu kufa, asingemleta Yesu afe duniani. Amina, watu wa Mungu. Moyo wa Mungu sio watu kufa. Moyo wa Mungu sio biashara yako ife. Moyo wa Mungu sio ndoa yako ife. Moyo wa Mungu sio watoto wako waharibikiwe. Kwa sababu Wakristo wengine unakuta anapita kwenye changamoto ya ndoa, anasema huyu mume kwa sababu hajaokoka sio mpango wa Mungu mimi niishi naye. Hata wapagani, lengo la Mungu ndoa zao zisife. Ndio maana anasema mimi nachukia watu kuachana. Jamani, huo mstari mmekutana nao? Bwana asifiwe, haleluya. Kwa hiyo moyo wa Mungu sio kuua vitu, na yeye yuko kinyume na shetani. Kwa hiyo moyo wa shetani ni kuua vitu, moyo wa shetani ni kuharibu vitu. Kwa hiyo kama Wakristo lazima tujue hiyo kwamba niko duniani. Ndio maana Biblia inasema duniani mnayo dhiki. Yaani kwa tafsiri nyingine sio ndo tuziishi dhiki, maana Wakristo mistari kama hiyo wanaipenda. Haina maana kwamba ndio ukaanze kuishi kwa dhiki sasa. Haleluya. Tafsiri yake dhiki ipo duniani, usipokaa sawa itakupata. Bwana asifiwe. Ndio maana ukisoma Waefeso mlango wa 5, tangulia kuweka utangulizi hayo maeneo ili twende pamoja. Waefeso mlango wa 5 kuanzia mstari wa 15. Ukianzia 13 anasema hivi. Efeso 5 kuanzia 13 unasema hivi: lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Mstari wa 14 unasema hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Mstari wa 15 unasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, Watu wa kujichunguza, mshtaki wetu yupo. Umesikia shuhuda za wachawi, anakwambia nilienda kwenye kikao tukawabeba watu tukaenda kuwakalia kama viti vyetu. Wale watu wanakuwa wamewakosea nini? Eti jamani, wale watu wanakuwa wametenda dhambi, na wengine ni Wakristo eti nasemaga, ila hizo dharau za viwango vya juu, unajua. Haleluya! Sikubali Bwana shetani afanye dharau kiwango hicho kwako. Eti Bwana asifiwe. Kwamba yupo tu, umemkosea hujamkosea, yuko tu kufanya mashambulizi, yuko kuua. Sasa ukawepo kanisani, kanisa linaanza vizuri, watu wanaendelea, wanatoa, wanaimba, wanafanya nini, waombaji wapo, lakini unakuta tu ghafla baadaye kanisa limevuruguka, limeenda hivi, limeenda hivi. Kwa nini? Mshtaki yupo na hafanyi kwa sababu umemkosea. Kuna wakati hata hatujakosea. Siku moja nilikuwa natoa ushuhuda maeneo maeneo. Siku moja nilienda kwenye maombi, nikasema Mungu, leo sina ajenda ya msingi, ila leo nataka tu niwapige wachawi, kwamba mbona wao wanaweza akakutembelea nyumba yangu hata hujakukaribisha. Sasa leo nataka tu niwapige. Nikaenda, wale waliofika pale shuleni kwetu uwanjani, nikawa natembea, napiga, wanaruka juu, natuma makombora, nawashusha, fire fire. Nikatembea. Unajua unaomba kwa ile jeuri, yani kama unapigana nao. Jamani, ule usiku nililala kwa amani ambayo sijawahi iona. Mpaka asubuhi nilipoamka nikasema hii amani kubwa ya kiwango hiki imetokea wapi? Nikagundua kumbe tunavyokuwa hatuvipigi, kuna wakati vinakuja kututembelea bila utaratibu nyumbani kwetu. Kwa kuna wakati na wewe lete jeuri tu, nenda pale ofisini kwako, ambie Mungu napiga. Kama kuna mchawi anasogea sogea au mwenye kitunguli anasogea hapa, napiga. Lazima ajue kwamba mlokole yuko hiyo ofisi, napiga moto moto moto. Utaona kesho kuna mtu hata kuja kazini, kwa sababu wewe kuna wakati wataweka vitu ofisini kwako hata hujawaambia wekeni. Haleluya, haleluya! Twende tusome. Fungua Ufunuo mlango wa pili.